Shingo anakuwa na uzito kuliko kuku wa kawaida.
Jamii ya Kusini imeshauriwa kujikita katika ufugaji wa kuku wa kisasa aina ya Sasso ambao wanakuwa tayari kuingia sokoni kuuzwa kutoka kifaranga baada ya miezi 2 na siku 15 ili kujikwamua kiuchumi.
Our target ni kuhakikisha kwamba wanapokuwa wamefikia 15 weeks ni inabidi wawe wamefikia angalau gramu 1500, kwa sababu tunacholenga hapa, nataka tupate superior chicks au pullets au cockerels ambao tukiendelea na hii breeding program ambao tunasema pengine ni kati ya miaka 8 mpaka 10 tunaweza tukapata dual purpose breed, yani breed ambayo inaweza ikatoa nyama nyingi na mayai mengi. Na mayai tunategemea kwamba kama tutakuwa tumefanikiwa kuendelea kupata support in terms of finance, tunategemea kwamba at least aweze kuwa na uwezo wa kutoa mayai 200.
Bwana Method Mpari, mfugaji wa kuku wa kisasa aina ya Sasso, aliwaeleza waandishi wa habari namna alivyoanza shughuli hizo za ufugaji na faida anazozipata kwa sasa.
Ilikuwa ni mwaka juzi nilipokuwa ninatembelea katika sehemu moja pale ndani ya stendi ya soko kuu Mtwara, nikakuta sehemu ambapo walikuwa nauza vifaranga. Baada ya kuviona vile vifaranga, nikaanza kuulizia namna ya kuweza kuanza kufuga, kwamba naweza nikaanza na nini. Huwa wakanipa mwongozo. Baada ya kunipa mwongozo nikashawishika. Baada ya kushawishika, nikaamua kuvichukua vile vifaranga kuanza navyo. Kwa mara ya kwanza nilianza na vifaranga 100. Baada ya kuanza na vifaranga 100 nikavikuza, ikafika wakati kwamba baada ya kuona matumaini nikaendelea nikanunua vifaranga 100, kisha nikaanza sasa kutofautisha, naingiza 100, naingiza 200, naingiza 100, naingiza 200. Nikafikia wakati kwamba kila mwisho wa mwezi ninavuna kuku 200 mpaka hapa nilipoweza kufikia. Faida ambazo nimezipata ni kwamba katika biashara yoyote huwa inakuwa na changamoto mbalimbali, lakini changamoto ya kwanza ambazo tunakuwa tunaikuta ni namna ya mazingira, kwa sababu ni miundombinu ni duni, huwa inakuwa inatusumbua kidogo. Lakini faida kubwa sana tunayoipata ni kwamba kama ulikuwa na mtaji wa shilingi milioni 1, katika ile milioni 1 yako haitapotea, bali hata kama ni kupanda itapanda kwa asilimia ndogo sana, kulingana na kwamba ni ule ufugaji wetu sisi hatujajikita katika mazingira yale kusema na kwamba labda miundombinu inatuwezesha kuweza kufuga kwa mapana zaidi. Kitu cha kwanza tangu nimeanza kufuga, ninamshukuru Mungu, nimeweza kununua viwanja viwili pale mjini Dodoma, nikaweza kufanikiwa kununua shamba la hekari 4 pale Dodoma, na hata katika mazingira mfano kama haya tunayoyaona haya nimeyaboresha wakati naanza kufuga kuku ndani ya mwaka mmoja, na ambao nimeendelea kuendelea na ufugaji. Ilipofikia kwenye swala la soko, ili linatusumbua kwa sababu biashara zilizoko Mtwara ni za kuchukua mali kauli, ambapo tunakuja kukuta mtu anakuja kuchukua kuku, wakati mwingine wengine tumefikishana mpaka kwenye vituo vya polisi.
Ni kweli mimi nakuwa namsaidia kulisha kuku kwa sababu mara nyingi anakuwa yupo kazini. Naamka asubuhi nawapa chakula, maji. Ikishafika kidogo napumzika, baadaye tena naingia bandani. Nawaangalia kama chakula wamemaliza au maji au wanaendeleaje au kuna wengine wanaumwa au wazima wote. Nawaangalia, nikishamaliza napumzika. Jioni tena nawaandalia chakula na maji kama watakuwa wamemaliza. Kama wengine hawajamaliza nawakagua kama wote wazima au kuna wengine wanaumwa. Awamu ya kwanza ambayo tuliwaleta 400 kuku tukawafuga, lakini kwa sababu tulikuwa hatujajenga banda la kule mbele, kwa hiyo humu walikuwa wanabanana. Kwa wakati wanabanana, wengine walikuwa wanakufa, wengine walikuwa wanapata magonjwa hapa na pale, kwa sababu madirisha ya kupitisha hewa yalikuwa kidogo yamezibwa. Kwa hiyo ndo tukaamua kwamba tujenge la kule mbele. Kwa hiyo hawa tulikuwa tunawakuzia ndani vifaranga. Tukishamaliza kuwakuzia ndani tunatoa kule nje. Tukishatoa nje wakishakuwa tunawahamishia huko kwa sababu wanakuwa wakubwa, wengine wanakuwa wanauzwa, wengine wanatoka. Kwa hiyo wengine tulipopata wengine tukaingiza vifaranga tena vingine vidogo.
Ingine tukapeleka watoto shule na ingine tukanunua viwanja Dodoma.
Kwa upande mwingine, Bwana Method Mpari amewaomba watafiti wa kituo cha utafiti Naliendele Mtwara kumtembelea na kumpa elimu juu ya ufugaji bora, kwani anapoteza kufikia idadi ya kuku 80 kutokana na magonjwa.
Kwanza nishukuru Mungu kwa kuliona jopo kama hili kwa mtu kama mimi. Ninaweza nikamshukuru Mungu kwa kila sababu, kwa sababu wataalamu hawajawahi kunitembelea kulingana kwamba nilikuwa ninajifugia tu kwamba kwa sababu ni kitu ambacho natamani kwamba labda inaweza kanisaidia katika maisha. Kwa sikuweza kushirikiana na mtu yoyote ambaye tunasema kwamba labda ndio unaweza kukupa mwongozo.
Nategemea kwamba wale wakulima ambao wanapata hawa kuku wataendelea kuwatumia wale wataalamu walioko huko vijijini au kwenye kata, japo kwamba na wao maeneo mengine unakuta ni wachache. Kwa mfano kanda hii ambayo ukiangalia ni kanda ambayo kwa kweli idadi ya mifugo ni wachache, hata wataalamu wa mifugo wenyewe ni wachache. Kwa hiyo unakuta wengi wanawatumia wale ambao wamesoma fani ya kilimo, na wao ambao kidogo pia wana knowledge ya mifugo, na hao ndio wengi ambao tumewapa hiyo package baada ya kuona kwamba upande mwingine wa mifugo kidogo wana mapungufu. Kwa hiyo ilibidi sasa tuwape package. Lakini pia kuna ndani mle ndani kwenye vile vikundi vyao kuna watu ambao tunaita ni lead farmers au progressive farmers, wana uelewa fulani kwamba na wao hawa au tunaita maafisa ugani au ni wagani washirikishi, nao pia tumejaribu kuwapa hiyo knowledge au elimu ya ufugaji wa kuku isaidie kucomplement pale ambapo mtaalamu wa ugani wa mifugo hayupo. Kwa hiyo nao wanajaribu kidogo kuwa backup, kuwapa support.
Ziara hiyo imelenga kujionea namna ambavyo utafiti unafanya kazi kwa vitendo kwa jamii, ambayo ndiyo madhumuni ya Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH.